Mambo vipi mwananchi, katika viwanja vya Avic Town, sehemu ambapo wachezaji wa Yanga wananoa misuli yao kuhakikisha furaha yako inarejea. Yes, ni kuelekea mchezo ujao dhidi ya USM Alger kule Alger, Algeria. Nazungumza na kapteni wa timu, kapteni la nchi Bakari Nondo Mwamnyeto kuelekea mchezo huo, lakini kwa namna gani wachezaji wenyewe wamerecover na wako tayari kuhakikisha furaha inarejea kwako. Tusikilize kuanzia sasa mpaka tutakapotamatisha. Pole na hongera kwa kuanza maandalizi mapya ya kuitafuta furaha kwa wananchi.
Asante, asante, asante.
Unaendeleaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, sote ni wazima, wachezaji kama unavyoona wote ni wazima kabisa.
Vipi Morrison?
Umeanza?
Tunafanya interview.
Umeanza?
Eh, eh.
Tayari? Guys, we want to tell you guys that you guys must not give up. We are ready. Anything can happen.
Yeah.
You must not give up. Ni Kiswahili
Tusikate tamaa.
Tusikate tamaa.
ngumu.
Sema tusikate tamaa.
Tusikate tamaa.
Tusikate tamaa kwa sababu I will not talk too much, lakini tutashinda kule.
Yeah. Na atashangaa na Tanzania.
Tutachukua ubingwa.
It's not a surprise because we will know.
Yeah.
Tunajua tunaweza, si ndio?
Yeah, ndio.
Fresh.
Ah, poa. Asante sana Bernard. Ni maneno ya busara kutoka kwa Bernard Morris, mimi naye anautaka huo mchezo. Niambie Mwamnyeto, unapozungumza na wachezaji na walimu, mnavyokaa, mnazungumza nini kuelekea mchezo ujao, labda na kile ambacho mlikizungumza kuhusu mchezo uliopita?
Tumekaa mchezo ulivyoisha, nilikaa na wachezaji watupu, tupo na benchi la ufundi kwamba tulijiambia sisi wachezaji kwamba tumefungwa nyumbani 2-1, lakini mechi haijaisha. Tuna mechi ya pili marudio dakika 90 nyingine. Kwa hiyo tumekaa kama wachezaji tukajiambia kwamba mchezo haujaisha. Sisi kama wachezaji tuna imani ugenini tunaenda kufanya maajabu.
Ugenini tunakwenda kufanya maajabu.
Maajabu.
Kinachowapa matumaini wananchi ni kwamba hata mechi za ugenini tulikuwa tukifanya vizuri. Tumemfunga Club Africain, tumemfunga Rivers, Marumo kwao, tumemfunga TP Mazembe. Bila shaka matumaini haya yaweze kuongezeka, si ndio? Na dua ziongezeke.
Ndio. Ndio, sisi tukiwa ugenini wakati tunakopo kama nyumbani tunajiamini na mechi za ugenini nyingi sana muhimu tumepata matokeo. Kwa hiyo mechi kama hii sisi tumeangalia kwa jicho la tatu zaidi kwamba sisi tunaenda kupigana kule kwa jasho na damu mwanzo mwisho mpaka matokeo na kile tuweze kupata matokeo.
Wanasema Waarabu silaha yao ni pia mashabiki ambao wanao. Sisi tumecheza katika mazingira tofauti. Kama mchezaji unapokutana na halaiki ya watu hapo nje wanamsapoti mpinzani wenu, huwa mnafanya nini?
Mashabiki si kutusumbua, maana Tanzania mashabiki wapo wengi sana. Kwa wakiwa kule sisi tunaonekana kama vile tupo nyumbani na mashabiki wale tunaona kama ni wa kwetu.
Kama tupo kama wanatusupport sisi. Ndio.
Kwa hiyo jambo la mashabiki hilo usiwe na wasiwasi nalo, kama wachezaji tumejipanga vizuri kwa ajili ya mashabiki. Sisi tunachoenda kuonyesha mpira ni uwanjani. Mpira ni uwanjani, tunataka dakika 90 zile tuweze kuibuka na ushindi.
Nikushukuru, nikutakia kila la heri.
Asante, asante.
Asante sana. Nazungumza pia na Fiston, top striker. Anaongoza kwa magoli mpaka hivi sasa, lakini habari njema kwake ni kuitwa pia timu ya taifa ya Kongo. Tukimalizana tu na michuano ya kombe la shirikisho tarehe 13, ikishatoka break ya FIFA, anakwenda katika timu ya taifa ya Kongo, atatetema tena dua zetu hivyo sisi kwake yeye. Fiston, mambo vipi?
Poa poa.
Nikupe pole na pongezi kwa kuanza maandalizi mapya ya kuelekea kuwapa furaha wananchi, lakini nikupongeze kwa kuitwa tena timu ya taifa ya Kongo. Unazungumzaje mawili haya?
Asante, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu leo ndio tumeingia kempo ndio ya kuanza maandalizi ya mechi ya marudiano ya fainali ya CAF. Nadhani kila mtu hapa tushasawa mechi ambayo ilipita na kila mtu amerudi kwenye morali nzuri ya kwanza kujiandaa leo na kwenda kutafuta nini matokeo mazuri kule. Na pia na jana nimepokea nini ya timu ya taifa, nimeitwa tena kwa mara ya pili. Nadhani na mi kila siku nakuwa nawashukuru sana Yanga, nawashukuru timu, viongozi, wachezaji, benchi la ufundi kwa sababu wameniongezea kitu kwenye career yangu ya mpira. Kuita timu ya taifa ya Kongo so jambo ndogo. Alafu ni striker kwa sababu kuna wastriker wengi sana wa Kongo wanacheza ligi kubwa ya Ulaya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana, nadhani tena kuwakilisha tena wananchi kule vizuri.
Tuwakilishe baba, tukateteme kule.
Inshallah.
Sawa, kuna wananchi kama wapo down kidogo hivi kwa sababu wameona kama tumepoteza mchezo wa kwanza na fainali ni michezo miwili. Pengine ukiongea nao wewe striker ambaye umekuwa ukiamua matokeo mengine katika mechi za ugenini, matokeo mengi umekuwa ukiamua, wanaweza kupata ahueni kidogo.
Ndio, mi nawezi kuambia wao wasikate tamaa kwa sababu sisi wenyewe wachezaji bado hatujakata tamaa na sisi hii ndio kazi yetu. Nadhani ile mechi ya Jumamosi ni kila mtu atacheza kwa nguvu zake zote na mimi binafsi tatumia nguvu zangu zote na tutaicheza kwa jasho na damu kwa sababu kwenye mpira kyote kinaweza kutokea. Wao wamekuja wametufunga hapa, sasa kwa nini sisi tusiwafunge kule kwao?
tusiwafunge
Kwa sababu ni mpira, tumefanya makosa kwetu na tumelipwa ile makosa, tumefungwa na sisi tunaenda tunajiandaa ya kwenda kutafuta matokeo mazuri kule. Kwa hiyo mimi nawaambia waendelee kutusapoti na waendelee kutuombea Mwenyezi Mungu. Nadhani ile siku tukiamke vizuri na mimi mwenyewe nikiamke vizuri, Naamua matokeo.
Ukiamka vizuri. Kwa hiyo wananchi tu dua, unatuahidi wananchi tuombe dua, Ukiamka vizuri unaamua matokeo.
Dua tu. Dua tu. Dua tu.
Kila la heri Mayele.
Asante.